Mmoja wa kifedha, wakati wa mfumo mmoja wa kiuchumi, wakati wa mfumo mmoja wa kidini, kila kitu tuweze kuwa tumepigwa muhuri na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na Bwana hata tuache. Anasema kwamba watafanya vita na mwana kondoo. Na Yesu amekuwa mshindi wakati wote. Wale wote ambao watakuwa wamejisajili, wamejiandikisha kwa upande wa Mungu, watashinda pamoja na Yesu. Yesu atashinda kwa ajili yao. Yesu atapigana kwa ajili yao. Yesu atawalisha kwa ajili yao, kama alivyofanya wakati wa zama za giza, wakati ule Warumi walivyokuwa wakiua na ukatili mkubwa, wakati ambapo Ukatoliki ulivyokuwa na nguvu duniani, Mungu aliwahifadhi watu wake. Yes, wengine waliuawa, wengine walichomwa, wengine waliteketezwa, lakini bado Mungu alisimama na watu wake. Ndivyo ambavyo inavyokuja katika wakati wetu. Wapenzi watazamaji wa Advent Broadcast Network kutoka sehemu mbalimbali mwa Afrika, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, Congo DRC na wengine wote ambao mnazungumza lugha ya Kiswahili kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Napenda kuwakaribisha katika masaa mchana wa leo kutoka hapa Houston, Texas, mahali ambapo tunakwenda katika kitabu cha Danieli sura ya pili. Tulijifunza Danieli sura ya kwanza muda uliopita. Leo tunakwenda kuangalia kitabu cha Danieli sura ya pili. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha nyote. Ninakuomba kama unaweza kushare, kulike na kumkaribisha mwenzio, itapendeza na tutaweza kushirikiana na kumtukuza Mungu katika masaa haya tunapokwenda kusoma maandiko matakatifu. Kwa hiyo kabla sijaanza, naweza tuweze kuomba. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo. Naomba ukapate kuja pamoja na ukanene pamoja nami, nipe uwezo, nipe nguvu, nipe hekima, nipe maarifa, ukanisaidie kusudi ujumbe ambao tumeuandaa mchana wa leo uweze kuwa na nguvu na uwezo wa kubadilisha na kugusa mioyo yetu na kutusogeza karibu na wewe Mungu wetu. Wabariki watu wako wote ambao wanafuatilia mahubiri haya sehemu mbalimbali ulimwenguni. Kila mmoja Mungu wetu ukamfungulie moyo wake ili kusudi Bwana aweze kuruhusu Roho Mtakatifu atawale, aingie, akapate nafasi katika moyo wake. Tunakushukuru kwa sababu unasikia maombi yetu wakati wote, maana tumeomba kupitia jina la Yesu ambaye ni Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Danieli sura ya pili ni kitabu ambacho ni ramani ya maisha yetu katika uso wa dunia. Kwa wale wote ambao tumeweza kusafiri sehemu mbalimbali duniani, kuna wale ambao wanasafiri kwa njia ya anga, wengine wanasafiri katika baharini, wengine wanasafiri barabarani. Tunatumia, kuna vyombo ambavyo vinaitwa GPS. GPS ni chombo maalum ambacho kinatumika na wasafiri kuwaongoza kwenda mahali ambapo hawapajui. GPS ni chombo mahususi ambacho wanaanga wanaosafiri kwenda nchi moja kwenda nchi nyingine, wanaposafiri wanatumia GPS ambayo inawaongoza kuanzia mwanzo wa safari mpaka wanapokwenda. Inawaelekeza mwelekeo kama ni kaskazini kwenda kusini au mashariki kwenda magharibi. Inajaribu, GPS kazi yake ni kutuongoza, kuwaongoza wasafiri. Hata unaweza kusafiri kwenda mji mpya ambao hujawahi kufika hata siku moja, lakini kwa sababu ya GPS unaweza kusafiri na ukafika mahali ambapo unakwenda bila kuwa na mtu yoyote ambaye anasafiri pamoja na wewe. Kwa hiyo Biblia, Danieli sura ya pili ni mwongozo au GPS au ni chombo ambacho au ni unabii ambao unatuongoza wanadamu na kutuelekeza wanadamu kufahamu kuanzia kipindi kile cha Mfalme Nebukadneza mpaka mwisho wa safari ya maisha ya mwanadamu katika uso wa dunia. Kwa hiyo wale wote ambao nakumbuka wakati nilipokuwa Tanzania, tulikuwa tunakwenda kuangoa maembe porini kule Tabora Tanzania, mahali ambapo tulikuwa wakati mwingine tunapotea, unafika mahali ambapo huwezi kupata mwelekeo, huwezi kujua mashariki iko wapi, magharibi iko wapi, mashariki iko kaskazini wapi na kusini wapi, kwa sababu haukuwa na GPS. Kwa hiyo chombo cha GPS ni chombo mahususi ambacho kinakuongoza kusafiri katikati ya mahali ambapo hujawahi kufika na ufika mahali unapokwenda. Danieli sura ya pili ni GPS. Danieli sura ya pili ni GPS ambao ni chombo, ni unabii ambao unatuonesha sisi wasafiri wa kwenda juu mbinguni tufahamu kwamba tumetoka wapi na tunaelekea wapi. Ni unabii ambao umebeba historia ya maisha ya muda mrefu ya miaka mingi kabla Yesu hajaja, na itakwenda mpaka wakati wa ukomo wa maisha ya mwanadamu katika uso wa dunia. Wale wote ambao tunasafiri, kama nilivyosema kwamba tunatumia GPS, na sisi kama wasafiri wa kiroho katika uso wa dunia, Mungu wetu kwa upendo wake na uwezo wake na huruma zake alimfunulia Mfalme Nebukadneza juu ya unabii huu wa Danieli sura ya pili, ambao ni kama dira, ambao ni kama ramani au ni kama GPS ambayo inakuonesha mahali ambapo unasafiri, mahali ambapo unatoka, ni umbali umebaki kiasi gani. Kwa hiyo huu ndio unabii ambao katika masaa mchana wa leo tunakwenda kuangalia. GPS hutumika kuongoza madereva, marubani au Captain kwenye meli kuwaelekeza mahali wanapokwenda. GPS hii au chombo hiki ni mahususi kinawapatia picha halisi ya safari yao, kinaonesha yale yote ambayo mahali pote ambapo watapita, njia gani wapite, umbali wanakoenda. GPS inaonesha umbali mnapokwenda, inaonyesha vitu vyote muhimu katikati ya safari. Kama unavyosafiri barabarani, kutakuwa na labda kituo cha mafuta. GPS itakuonesha kwamba maili 5 inayokuja mbele yako kutakuwa na kituo cha mafuta. Kwa hiyo GPS inakufunulia yale yote, vielelezo mbalimbali ambavyo unaweza kuvihitaji katika safari yako. Unaweza kuhitaji labda kupata chakula mahali fulani, unahitaji kupata chakula, GPS itakwambia kwamba maili 6 au 7 katika safari yako na katika mwelekeo ulionao kuna hoteli inaitwa jina hili na hili. GPS inakwambia. Pia GPS huonyesha mahali ulipo na umbali uliobaki. Hiyo ndio kazi ya GPS, kwamba inakuonyesha mahali ulipo na umbali uliobakia ufike mwisho wa safari yako. GPS pia ukifika uendapo inakuambia kwamba umefika mwisho wa safari yako. Kwa hiyo hii ndio kazi ya GPS, kwamba inakuonesha njia gani upite, inakuonesha umbali unakokwenda, inakuonesha vitu vyote vya muhimu katikati ya safari yako unaosafiri. Pia GPS inakuonyesha mahali ulipo na mahali unapokwenda, umbali uliobakia. GPS unapofika mwisho wa safari inakuambia kwamba umefika mwisho unapokwenda. Kwa hiyo Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, kwa sababu anatupenda, anatuthamini, anatujali, hakutaka watu wanadamu tuweze kuishi. Aliamua kumfunulia mfalme Nebukadneza swala la ndoto ambayo ilikuwa imebeba safari nzima ya maisha yake na maisha ya wanadamu wengine kuanzia wakati wake mpaka wakati wa mwisho wa kufunga kwa historia ya ulimwengu. Danieli sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3 anasema, hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake mfalme Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme, wakamwambia, mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata niijue tafsiri yake. Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, E mfalme, uishi milele, tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake. Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka, msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanya jaa. Basi kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi. Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake. Kwa hiyo mfalme Nebukadneza aliota ndoto ambayo ilikuwa sio ndoto ya kawaida. Ni ndoto ambayo alihitaji kujua kwamba hii ndoto ina maana gani, ni ndoto ya namna gani, na alihitaji hawa Wakalidayo, hawa wanaotafasiri ndoto. Alikuwa akiwalipa mshahara, alikuwa akiwalipa, wanaishi maisha ya kifahari, maisha mazuri, na wakati ulifika sasa anahitaji waweze kumfunulia, wamwambie ndoto aliyoota na wamwambie tafasiri ya ile ndoto ambayo mfalme Nebukadneza alikuwa ameota. Ni jambo ambalo lilikuwa ni gumu kwa mwanadamu kulifanya, kwa sababu huwezi kuingia, huna uwezo wa kusoma mawazo ya mtu, huna uwezo wa kusoma kile ambacho mtu amekiota. Kwa hiyo mfalme Nebukadneza aliwapa changamoto kubwa na akawaambia, hii ndoto ni ya muhimu sana, ninahitaji kujua maana ya ndoto hii, na kama msiponiambia nitawateketeza wote na kuangamiza, lakini mkiniambia nitawapandisha vyeo, nitawapa zawadi, nitawatunuku vitu mbalimbali. Hii ilikuwa ni ndoto ya muhimu mfalme alihitaji kujua, kwa sababu ilikuwa imebeba ujumbe wa muhimu sana ambao ulikuwa unaonesha safari ya maisha yake. Kwa maana mfalme Nebukadneza alitamani kujua kwamba mwisho wa maisha yake ufalme wake utakuwaje. Alitamani kujua kwamba baada yake nani ambaye atakuwa mfalme. Alitamani kujua juu ya himaya ya Ukaldayo na ufalme wa Kaldayo, hatima yake utakwenda mpaka lini. Alihitaji kujua, na Mungu kwa sababu anampenda alimfunulia mfalme Nebukadneza ndoto ambayo ilikuwa imebeba ujumbe wote ambao ulikuwa unamuonesha kuanzia mwanzo wa ufalme wake mpaka mwisho wa ufalme wake. Ndipo katika Danieli sura ya 2 mstari wa 29 anasema, wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako ya mambo yatakayokuwa halafu, na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakavyokuwa. Kwa hiyo Danieli akaitwa baada ya hawa wengine wote kushindwa. Danieli anakwenda anamwambia mfalme kwamba wewe mawazo yako yalitamani kujua mambo ya siku zijazo. Ulilala usingizi, ndoto yako ulikuwa na tafakari mambo baada yako itakuwaje. Ndipo Mungu yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa baada yako. Mfalme Nebukadneza anapewa ndoto ambayo ilikuwa imebeba ramani nzima ya maisha kuanzia wakati wake mpaka mwisho wa historia ya mwanadamu, mpaka mwisho wakati ambapo Mungu atakuja kusimamisha ufalme wake. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba Mungu alimpenda na mfalme Nebukadneza, akamfunulia, akamuelekeza, akamuonesha ramani, akamfunulia GPS, akamuonesha vielelezo vyote vya ishara za marejeo yake. Mungu wakati wote anawapenda wanadamu. Hakuna wakati wowote ule ambao atatuacha tuishi gizani, tuishi kwa kubahatisha, tuishi bila kujua yale ambayo yanakuja kukabili uso wa dunia. Kwa hiyo Mungu anamfunulia mfalme Nebukadneza ujumbe wa muhimu, ndoto ya muhimu sana ambayo ilikuwa imebeba ujumbe kwa ajili yako, kwa ajili yangu na kwa ajili ya vizazi vingine vyote, kwamba hata kama tukilala, Mungu wa mbinguni atakuja kuingilia kati na kuleta usimamizi na kuleta ufalme ambao utadumu katika uso wa dunia. Mfalme aliota ndoto na tafasiri yake anasema hivi katika kitabu cha Danieli sura ya pili mstari wa kwanza mstari wa 29 anasema, wewe e mfalme uliona na tazama sanamu kubwa sana. Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu na dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ilikuwa ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma, na nyayo zake na nyayo za miguu yake nusu ya uchuma na nusu ya udongo. Kwa hiyo Mungu anamfunulia mfalme Nebukadneza ile ndoto ambayo aliota, ile ndoto ambayo ilikuwa imebeba sanamu kubwa, sanamu ambayo ilikuwa imetukuka, sanamu ambayo kichwa chake ilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ilikuwa ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ilikuwa ni shaba, miguu yake ni chuma na nyayo za miguu yake ni chuma na nusu udongo. Kwa hiyo Mungu anamfunulia sanamu ambayo ilikuwa imejengwa na vitu mbalimbali, madini mbalimbali, madini ya chuma, madini ya dhahabu, madini ya shaba, madini na udongo ndani yake. Kwa hiyo Mungu anampatia ile sanamu ikiwa imebeba ujumbe wa muhimu sana. Kwa hiyo Biblia inatueleza tena katika mstari wa 34 sura ya pili wa Danieli sura ya pili mstari wa 34 mpaka 35 anasema, nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu ya miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande. Ndipo ile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hali. Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake, na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa milima mikubwa likajaza dunia. Kwa hiyo Mungu anamfunulia mfalme Nebukadneza juu ya ndoto yote ambayo alikuwa ameiota kuanzia kichwa mpaka miguu. Na baadaye anamwambia kwamba jiwe litakuja, jiwe ambalo limetengenezwa bila kazi ya mkono, likaja likaiponda ile sanamu, likaiteketeza, likawa kama mavumbi, akapeperushwa na upepo, na lile jiwe likakua likawa kubwa katika uso wa dunia. Kwa hiyo mfalme Nebukadneza anaota ndoto ambayo Mungu anamfunulia ilikuwa imebeba unabii wa muhimu sana kwa ajili ya wanadamu wote ambao wanaishi katika uso wa dunia. Tafasiri ya ile ndoto ilikuwa hii. Danieli anamwambia mfalme Nebukadneza, anasema hii ndio ile ndoto, nasi tutaihubiri tafasiri yake mbele ya mfalme. Wewe e mfalme, na huu mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uweza na nguvu na utukufu, na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mikononi mwako na kumilikisha juu yako hao wote wewe ukichwa kile cha dhahabu. Na baada ya zama zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, na ufalme mwingine wa tatu wa shaba utakaoitawala dunia yote. Na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda. Na kama chuma kisetavyo vitu hivi vyote, ndivyo itakavyozivunja vunja na kuziseta. Na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo na nusu mfinyazi, nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika, lakini ndani yake kutakuwapo na nguvu za chuma. Kama vile ulivyoona kile chuma kimegawanyika na wa matope, na kama vidole vya zile nyayo vilivyokuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika. Na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyikana na udongo na wa matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana kama vile chuma kisivyoweza kushikamana na udongo. Kwa hiyo Danieli anamwambia juu ya ndoto ambayo mfalme Nebukadnezar alikuwa ameota. Anamwambia kwamba wewe Mungu amekupatia, amekutunuku, wewe ufalme wako ni imara, una nguvu, una uwezo, umeangusha falme, umeangusha dola, umeangusha, umesimama, unatawala dunia nzima, kwamba wewe ni kichwa cha dhahabu. Kwa hiyo Mungu anampatia mfalme Nebukadnezar kwamba ile sanamu ambayo mfalme Nebukadnezar alikuwa ameota ilikuwa imebeba ujumbe wa unabii ambao ulikuwa unaonesha falme mbalimbali ambazo zitatokea wakati katika kipindi chake mpaka wakati ambapo Mungu mwenyewe aliyeziumba mbingu na nchi atakuja katika uso wa dunia na kusimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele. Kwa hiyo falme hizi kuu za duniani tunasoma katika historia, tunasoma katika unabii, tunaelewa jinsi ambavyo ufalme wa kwanza wa ufalme wa Babeli ulivyokuwa na nguvu, ulivyokuwa na uwezo, ulivyoangusha falme zingine na kutawala dunia nzima katika uso wa dunia. Hata kina Danieli na Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa Babiloni kwa sababu ya mfalme Nebukadneza ambaye alikuwa ameangusha ufalme wa Yuda na aliwachukua mateka wengi kuwaleta katika nchi ya Babylon. Kwa hiyo Mungu anamwambia mfalme Nebukadneza kwamba wewe huu kichwa kile cha dhahabu, utawala wa Babeli ambao tunausoma katika maandiko matakatifu ulianza kutawala kuanzia mwaka wa 606 mpaka mwaka wa 538. Huu ni kabla ya Yesu hajazaliwa katika uso wa dunia. Kwa hiyo ni ufalme ambao ulitawala, ulikuwepo, uliangusha falme na kusimama na ukawa ufalme uliotukuka, ufalme ulikuwa unaowakilisha dhahabu katika uso wa dunia. Kulikuja ufalme wa pili. Historia inatueleza juu ya Wamedi na Wajemi ambao walianza kutawala mwaka wa 538 mpaka wa mwaka wa 331. Utawala wa tatu ulikuwa utawala wa Kiyunani, wa Giriki. Hawa wa chini ya Alexander Mkuu walianza kutawala mwaka wa 331 mpaka mwaka wa 168 kabla Yesu hajazaliwa katika uso wa dunia. Utawala wa nne ambao ulikuja baadaye, ufalme ulikuwa na nguvu kama ufalme wa chuma, ulikuwa ni ufalme wa Kirumi ambao ulianza kutawala mwaka wa 168 mpaka mwaka wa 476 baada ya Yesu kuwa amezaliwa. Kwa hiyo Yesu alizaliwa katika kipindi ambacho ufalme wa Kirumi kutawala katika uso wa dunia. Tunafahamu vizuri sana jinsi ambavyo Urumi ulivyokuwa unaua, unafanya ukatili. Hata Yesu alipozaliwa, agizo lilitoka kwa mfalme kwamba wakaangamize watoto wote wachanga katika nchi ya Yuda. Huu wote ulikuwa ni kipindi cha utawala wa chuma ambao ulikuwa chini ya utawala wa Kirumi. Yesu alisulubiwa kipindi cha utawala huu wa Kirumi, ufalme ambao ulikuwa na imara, ufalme ambao ulikaa kwa muda mrefu kuliko falme zingine zote. Ndio ufalme ambao ulitawala kwa utawala wa chuma na kuangamiza na kuteketeza na kusagasaga falme zingine zote ambazo ziliweza kusimama kinyume chake. Kwa hiyo Mungu anamfunulia mfalme Nebukadneza unabii wa falme zote ambazo zitakuja baada yake, na kwamba baada ya ufalme huu wa nne utakuja ufalme wa tano, ufalme ambao utafuatia ni ufalme uliogawanyika, falme ambazo hazitakuwa na nguvu, falme ambazo zitakuwa zimechanganyikana kati ya uchuma na udongo. Tunasoma historia vizuri, inatueleza juu ya falme hizi ambazo tunaziona zipo mpaka hivi leo. Kwa mfano Uingereza, mfano Hispania, mfano Italy, mfano Ugiriki, Ujerumani, Ufaransa na Urusi. Hizi zote ni chanzo chake kilitokea wakati wa kusambaratika kwa ufalme wa Kirumi. Tunafahamu kwamba ufalme wa Kirumi haukuangushwa na dola nyingine yoyote, haukuangushwa na ufalme mwingine wote, bali uligawanyika, ulisambaratika na zikatokea hizi, yakatokea mataifa 10 ambayo saba yake bado yapo mpaka hivi leo. Kwa Uingereza kama nilivyosema, Hispania kama nilivyosema, Italy kama nilivyosema, Ugiriki kama nilivyosema, Ujerumani, Ufaransa pamoja na Haya ni mataifa ambayo yapo mpaka hivi leo, yalitokana na kuvunjika kwa utawala wa Kirumi. Mungu wetu anamfunulia mfalme Nebukadneza historia nzima. Kwa hiyo sisi ambao tunaishi katika kipindi hiki, kipindi ambacho tunaishi hivi leo, tunashuhudia, tunasoma yale ambayo mfalme Nebukadneza aliambiwa, alifunuliwa na Mungu, leo yanatokea katika macho yetu, tunayaona na kuyashuhudia kwamba falme hizi saba bado zipo, zingine tatu zilifutiliwa mbali na mataifa ufalme za Kirumi. Na katika Biblia inatuambia tu pia katika mstari wa Danieli sura ya 2 anasema, katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, na wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali atazivunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao atausimamisha milele na milele. Na ulivyoona ya kuwa jiwe lililochongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunja vunja kile chuma na ile dhahabu na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye, na ndoto hii ni hakika na tafsiri yake ni thabiti. Kwa hiyo Mungu anamwambia mfalme Nebukadneza kwamba baadaye, baada ya hizi falme zingine, ufalme wa Uingereza na Uhispania na dola zingine zote ambazo zilifuatia baada ya kugawanyika kwa ufalme wa Kirumi, kwamba dola ufalme mwingine ambao utakuja utaponda ponda na kusagasaga dunia nzima na ufalme huu utasimama milele na milele. Anasema kwamba ni ufalme ambao utakuwa ni wajiwe ambayo Mungu anasema kwamba Mungu anakuja kuusimamisha ufalme wake. Kwa hiyo Biblia iko wazi, inatuambia yale ambayo yanakuwa mbele yetu. Tumeona ufalme wa kwanza wa Kaldayo, tumeona ufalme wa pili wa Medi na Wajemi, tumeona ufalme wa pili wa tatu wa Wagiriki, ufalme wa nne wa Kirumi ambao uligawanyika baadaye yakatokea mataifa 10 na mengine mataifa 7 bado yapo mpaka vile Uingereza, Hispania, Italia na mengine yote ambayo nimeyataja. Na baada ya hapo Mungu aliyeziumba mbingu na nchi atasimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, ufalme ambao utadumu na milele na milele, ufalme ambao utavunja vunja falme zingine zote, dola zingine zote, serikali zingine zote. Mungu atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele na milele. Mungu anatuambia, anatupatia GPS, anatupatia ramani, anatufunulia mambo ambayo yanakuja mbele yetu, mambo ambayo yanakuja mbele yetu, kwamba tunaishi wakati wa mwisho wa kufunga kwa historia ya ulimwengu. Tunaishi katika kipindi ambacho ile ndoto ya mfalme imeshatimia, imeshafika chini ya nyayo, kipindi ambacho ufalme ambao tunausubiria ni ufalme wa Mwenyezi Mungu peke yake. Hizi dola tunazoziona, haya mataifa tunayaona, hayataweza kuja kusimama, hayataweza kuja pamoja na kuunda serikali moja na kuunda dini moja na kuunda ufalme mmoja. Biblia inatuambia kwamba katika siku za wafalme hao, wakati Uingereza ikijitawala, wakati Ufaransa ikijitawala, wakati Uhispania ikijitawala, wakati mataifa mengine yote katika endelea kujitawala, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi atasimamisha ufalme wake ambao hautaangamizwa. Anasema kwamba wala hatawaachia wa enzi yake wanadamu tena. Katika miaka yote wanadamu wametawala, wamefanya wapendavyo, wameua, wamefanya ukatili, wameteketeza maisha ya wanadamu, lakini siku zinazokuja hivi mbele yetu, hivi karibuni, Bwana anakuja kusimamisha ufalme ambao Bwana hatamwachia mwanadamu, yeye mwenyewe ndiye ambaye atakuwa mfalme wa wafalme. Kwa hiyo Mungu wetu anatupatia ramani, ametupatia ramani ya kujua mwanzo wakati wa mfalme Nebukadneza mpaka wakati wa mwisho wa kufunga kwa historia ya ulimwengu, kulingana na dalili zote ambazo tunaziona, ishara zote tunazoziona kulingana na maandiko matakatifu. Tunaishi wakati wa utimilivu wa unabii huu ambao Mungu aliusema. Bwana anakuja kusimamisha ufalme wake. Ishara zote ambazo zimeandikwa katika kitabu cha Mathayo sura ya 24, ishara zote ambazo zimeandikwa katika Luka sura ya 21, ishara zote ambazo zimeandikwa katika kitabu cha Danieli sura ya 7, Danieli sura ya 2, ishara zote ambazo zimeandikwa katika Biblia nzima zinaonesha kwamba tunaishi wakati wa mwisho wa kufunga kwa historia ya ulimwengu. Watu wa Mungu tunapaswa kujiandaa. Tunapaswa kujiandaa. Bwana anakuja hivi karibuni kusimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele na milele. Wanadamu wanajitahidi, wanadamu wanajaribu Kufanya kile ambacho Mungu alikisema kitakuwa alikisema. Wanajaribu kwenda kinyume na kile ambacho Mungu alikisema. Wanajaribu kuunda ufalme mmoja, kuunda serikali moja, kuunda dini moja, kuwaleta wanadamu wote pamoja, lakini kulingana na unabii na Mungu amesema kwamba ufalme wake ndiye ambao utaendelea kudumu siku zote. Biblia inatuambia kwamba Mungu atasimamisha ufalme wake, ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala Mungu hatamwachia mwanadamu enzi yake tena, bali atazivunja vipande na kuziharibu na kuziteketeza milele na milele, nao utasimama milele, hautakuwa na mwisho ufalme wa Mungu. Bwana ataondoa dhambi zote, maumivu yote, machungu yote, vifo vyote, machozi yote, Bwana atayaondoa. Anasema kwamba wako utakuwa wa milele na milele. Huo ndio ufalme unaokuja hivi karibuni. Hizi mipango yote ya kuunganisha wanadamu, harakati zote za kuwaleta wanadamu, ndani yake kuna ajenda ya yule mwovu shetani ambaye anataka wanadamu tuweze kwenda kinyume na Mungu. Anataka wanadamu tuweze kuungana na kusimamisha ufalme mmoja na kusimamisha dola moja ambayo itakwenda Mungu. Lakini Biblia iko wazi kwamba katika siku za wafalme hao, wakati dunia wanadamu wakijitawala wenyewe, wakati ambapo wanadamu kila nchi ikisimama kivyake, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ndiye atasimamisha ufalme ambao hutaangamizwa milele. Rafiki zangu, kuendelea kusoma somo hili, napenda ukaribisha, napenda uruhusu Roho wa Mungu anene ndani ya moyo wako, ili kwamba usikilize sauti ya Bwana, Bwana anene ndani ya moyo wako, ukubali kila unabii unasema. Katika kipindi chetu tunaishi, kuna harakati za mfumo mpya na mfumo mpya wa ulimwengu. Ni jambo ambalo linahubiriwa, ni jambo ambalo linashabikiwa, ni jambo ambalo viongozi wa dunia wanakutana wakati wote kujaribu kuhamasisha mfumo mpya, New World Order, taratibu mpya za mwanadamu. Mfumo wa kwanza ambao tulikuwa tunauzoea, taratibu za zamani ambazo tulikuwa tumezizoea, hivi karibuni zinakwenda kukoma. Kutakuwa na serikali moja na dini moja na mfumo mmoja wa maisha ya mwanadamu. Tunaishi katika mwisho wa utimilivu wa unabii. Harakati hizi ambazo tunaziona, shetani amesoma ramani, shetani anajua kwamba hivi anakuja kusimamisha wanadamu, na shetani anajaribu kuwakusanya wanadamu na kuwaleta wanadamu wote kwa kitu kimoja ili kuweza kwenda kinyume na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Jambo gani ambalo linasukuma muungano wa wanadamu? Mfumo mpya wa ulimwengu, New World Order. Nini ambacho kinasukuma muungano wa wanadamu? Kwa nini wanadamu wanataka kuungana pamoja? Kitu gani ambacho kinawafanya wanadamu, viongozi wa kidini, viongozi wa kiserikali, viongozi wa wana uchumi, wana sayansi na wengine wote, kwa nini kuna msukumo gani ambao unafanya hawa wanadamu waje pamoja? Namba moja ni swala la machafuko. Maswala ya machafuko katika uso wa dunia, vita, mauaji na ugaidi. Hili ni jambo mojawapo ambalo linawasukuma wanadamu kuona kwamba tuunde serikali moja na dini moja na mamlaka moja. Jambo la pili ni kuporomoka kwa swala la uchumi duniani. Hili linahamasisha wanadamu kuona kwamba lazima tuungane pamoja kunusuru wanadamu, kunusuru uso wa dunia, kunusuru uchumi wa dunia ambao una siku baada ya siku. Haya ni mambo ambayo yanahamasisha wanadamu kuungana. Jambo jingine ni kukosekana kwa haki za binadamu, ukatili, ubaguzi wa rangi, kuuana, na hayo yote wanadamu waone kwamba tuunde serikali moja, tuunde dini moja, tuunde mamlaka moja, tuunde mfumo mmoja wa maisha ya mwanadamu badala ya nchi moja inavyojitegemea. Haya yote haya ndiyo ambayo yanachangia. Jambo la mwisho ni kuporomoka kwa maadili. Wanasema kwamba ili kunasua ulimwengu katika kuporomoka kwa maadili, wanadamu wamekuwa wabaya, wamekuwa wakatili, wamekuwa wauaji, wamekuwa waovu. Wanajaribu kwamba wanadamu kuwaleta pamoja ili kusudi kunasua uso wa dunia, kwamba tukiungana, tukiwa na serikali moja, tukiwa na dini moja, tukiwa na mamlaka mamoja, inawezekana basi dunia ikawa tukanasua katika dhiki na majanga ambayo yanakuja. Jambo jingine ambalo linahamasisha sana ni mlipuko wa magonjwa, kwamba nchi moja moja haiwezi kupambana na magonjwa, milipuko ya magonjwa ambayo inatokea siku baada ya siku. Kwa hiyo lazima tuunde serikali moja, lazima tuunde mfumo mmoja wa afya, mfumo mmoja wa kifedha, mfumo mmoja ambao utashughulikia mambo na changamoto zote kwa pamoja, kwamba dunia moja, nchi moja moja haiwezi kuleta ufumbuzi, haiwezi kutatua changamoto ambazo zinakabili uso wa dunia. Kwa hiyo wanadamu wanahamasika kwamba tuungane, tuwe pamoja. Na jambo jingine ni majanga ya asili, natural disaster. Hili limekuwa linahubiriwa wakati wote kwamba lazima tuunde serikali moja na dini moja na mamlaka moja ili kwamba tuweze kunasua majanga ya asili. Lakini kadri tunavyoendelea mbele, majanga ya asili yataendelea sehemu kubwa ya maisha yetu, kwa sababu tunaishi kipindi cha mwisho, na kipindi cha mwisho Yesu alisema mambo haya yatatokea. Kutakuwepo na matetemeko ya nchi, kutakuwa na mafuriko, kutakuwa na ukame, kutakuwa na milipuko ya magonjwa, kutakuwa na hurricane, kutakuwa na tsunami. Hayo yote Mungu aliyasema siku za mwisho wa kufunga kwa historia ya ulimwengu yatatokea katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo hizi harakati na bidii ambazo wanadamu wanazifanya kuwaleta wanadamu pamoja, kuunda serikali moja, kuunda dini moja, kujaribu kunasua uso wa dunia, kujaribu kutatua changamoto hizi za uso wa dunia, hawatafikia mwafaka, hazitakuja, kwa sababu Bwana anasema kwamba siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atasimamisha ufalme wake ambao utaangamizwa milele. Kwa hiyo hizi bidii ambazo zinafanya kwamba kwa sababu ya majanga ya asili, kwa sababu ya kumomonyoka kwa maadili, kwa sababu ya magonjwa, Zika, COVID-19, Ebola, hayo yote yanatokea katika uso wa dunia, lazima tuje pamoja. Mungu anasema kwamba siku za mwisho kutakuwepo na magonjwa na milipuko ya magonjwa ya kila namna, na hakuna mwanadamu ambaye atakuja kupata ahueni. Kadri tunavyozidi kusogea karibu ya mwisho wa dunia, ndivyo ambavyo kutakuwa na milipuko ya mara kwa mara, magonjwa mapya ambayo yataendelea kuzaliwa na kutokea katika uso wa dunia, kwa sababu tunaishi wakati wa mwisho wa kufunga kwa historia ya ulimwengu. Kwa hiyo unapoona bidii, harakati na bidii zote ambazo wanadamu wanazifanya za kuwaunganisha wanadamu na kuwaleta kuwa na serikali moja, kuwa na dini moja, kuwa na mfumo mmoja wa kifedha, kuwa na mfumo mmoja wa majeshi, kuwa na mfumo mmoja wa polisi, hayo yote ni harakati ambazo ni za bandia, hazitaweza kuzaa matunda, hazitaweza kutatua uso wa dunia, hazitaleta ahueni ya maisha ya mwanadamu, kwa sababu unabii unatimia. Tunaishi wakati wa mwisho wa kufunga kwa historia ya ulimwengu. Hilo ndilo ambalo tunapaswa kuelewa, tunapaswa kutambua kwamba tunaishi wakati wa mwisho. Hakuna mwanadamu yoyote, mwanasiasa yoyote, daktari yoyote, mtaalamu yoyote ambaye atakuja kuleta ahueni katika uso wa dunia, ambaye ataleta ufumbuzi wa changamoto, mmomonyoko wa maadili, majanga ya asili, milipuko ya magonjwa, mporomoko wa kiuchumi. Hakuna mtu yoyote ambaye atakuja kuleta ahueni, kwa sababu tunaishi wakati wa mwisho wa kutimia kwa unabii. Biblia iko wazi. Mwandishi mmoja anaandika hotuba ya Rais Bush ambayo alitoa mwaka 1991, anasema ni wazo jema mfumo mpya wa ulimwengu ambao mataifa ya namna mbalimbali yanaletwa pamoja kwa kusudi moja. Marekani tu kuna msimamo uadilifu na njia za kurejesha upya mmoja. Kwa hiyo Bush alikuwa anahutubia, anawaambia kwamba ni jambo jema, ni hoja njema, ni mfumo mpya, kuunda mfumo mpya wa ulimwengu kwamba unawaleta wanadamu wote pamoja na kwa makusudi pamoja kwa ajili ya kutatua changamoto za ulimwengu. Hizi ni harakati ambazo zilikuwa zilianza zamani na tunaziona wakati wetu zinakuwa na nguvu zaidi wakati wetu kuliko wakati hata zamani. Mwandishi mmoja wa kitabu kimoja kinaitwa Key of This Blood, huyu ni Malachi Martin, anasema katika ukurasa wa 15 na kitabu hiki kimeandikwa mwaka wa 1990, anasema ukubali usikubali, uwe tayari au la, wote tumehusishwa. Mashindano ni juu ya nani atakayeanzisha mfumo wa kwanza wa serikali moja ulimwenguni ambao hujawahi kuwepo miongoni mwa jamii ya kimataifa. Njia zote za mataifa, njia zote za maisha kama watu binafsi, kama raia, familia zetu na kazi zetu, bidhaa zetu na fedha zetu, mifumo ya elimu na dini zote na desturi zetu, hata nembo za utambulisho wa yetu zitakatiliwa, zitabadilishwa. Hakuna atakayesamehewa, hakuna sekta ya maisha yetu itabaki pasipo kuguswa. Kwa hiyo huyu ni mwandishi ambaye aliandika mwaka 1990 kwamba ukubali usikubali, mfumo wa dunia unakuja katika uso wa dunia, mahali ambapo kwamba hakutakuwa na tena na mipaka, hakutakuwa tena na fedha, mfumo mmoja wa fedha, hakutakuwa tena na mfumo mmoja wa kielimu, mfumo, kila kitu kitakuwa chini ya serikali moja na dini moja katika uso wa dunia. Haya yote yalitabiriwa na yanatokea katika uso wetu kwa sababu tunayaona harakati. Wiki hii tumeona viongozi wa mbalimbali ambao walikwenda Misri kwa ajili ya kujadili na kuleta muafaka juu ya harakati hizi za kuunganisha dunia na kuleta kuna na dini moja na serikali moja katika uso wa dunia, kwa sababu wametambua, wanasema kwamba serikali moja, nchi moja binafsi haiwezi kukabiliana na changamoto ambazo zinaukabili uso wa dunia. Hawafahamu kwamba tunaishi kipindi cha mwisho na kwamba hata mfumo mmoja wa serikali na dini moja ya serikali, mfumo mmoja wa elimu, mfumo mmoja wa mahakama, mfumo mmoja wa majeshi hautaweza kutatua, hautaweza kuleta Ahueni ya maisha ya dunia, kwa sababu tunaishi wakati wa mwisho wa kufunga kwa uso wa ulimwengu. Mwandishi mmoja anasema pia viongozi wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa walikuwa New York leo kwa ajili ya hitimisho lao la kwanza tayari kupelekea kwa Umoja wa Mataifa kwenye kiini cha mfumo mpya wa ulimwengu na kuunda hati moja juu ya upatanishi na usimamizi wa majeshi. Kukutanika kwa viongozi hawa kunafanya kuwa kwa kwanza kuendea kwa kwanza tangu kuundwa kwa shirika hili la ulimwengu. Kwa hiyo walikutana kule Birmingham mwaka wa 1992. Hizi ni dondoo za miaka ya zamani, lakini leo ndio ambayo tunaziona ishara zote na dalili zote ambazo walizifanya zamani tunaziona na kuzishuhudia katika siku maisha yetu. Tunaishi kipindi cha mwisho. Mungu anasema kwamba katika siku za wafalme, wakati kila dunia ikijitawala, wakati harakati mbalimbali zikiendelea, Mungu wa mbinguni atasimamisha ufalme wao. Shetani anafahamu, anajaribu kuwaunganisha wanadamu, anajaribu kuwaleta wanadamu pamoja. Anafahamu kwamba ili kwamba ahitimishe vizuri, ili kwamba aweze kuwakusanya wanadamu kwenda kinyume na Mwenyezi Mungu, anajaribu kuwadanganya kuunda dini moja na mamlaka moja, ili kwamba waweze wote dunia nzima tuweze kwenda kinyume na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Hizi harakati zote tunazoziona ni ishara ambazo zinadhihirisha kwamba tunaishi kipindi cha mwisho. Haya yote yanayosukuma na wanadamu yana malengo yake ndani yake, kwamba kuwa na dini moja, kuwa na serikali moja katika uso wa dunia, kuwa na mfumo mmoja wa kifedha katika uso wa dunia. Kwa mfano leo tunatumia dola, tunatumia pound. Hizo ni fedha ambazo zimetawala dunia katika soko lote la dunia nzima. Kuwa na mfumo mmoja wa uchumi, kwamba nchi moja moja haiwezi kutatua, haiwezi kujinusuru juu ya uchumi, kwamba tunaishi kwa kutegemeana. Hizi ni harakati za kuwaleta wanadamu kuwa na serikali moja na dini moja katika uso wa dunia, kuwa na mfumo mmoja wa elimu. Mitaala hata inabadilishwa. Nchi zingine zilizoendelea wanajaribu kubadilisha mitaala ili ya zamani, kuwaleta wanadamu kuwa kitu kimoja, kwamba yale ambayo yalikuwa yanawafanya waweze kugawanyika, jaribu kuungana pamoja ili kunusuru wa dunia. Kwamba swala la elimu, ili kwamba elimu, kwa sababu wanadamu wakielimika, wakipata elimu wanaweza kukabiliana, wanaweza kuleta kutatua matatizo yao wenyewe bila kumuhusisha Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Hizi ni bidii, hizi ni harakati za yule mwovu shetani kuwafanya wanadamu wasimtegemee Mungu, kukabiliana na changamoto wao wenyewe, wawe na uwezo wa kuleta ufumbuzi wao wenyewe, wawe na uwezo wa kukabiliana na zahama na tufani na maafa na hurricane na magonjwa na milipuko ya magonjwa, kwamba wanadamu wasifikie mahali ambapo wanamtegemea Mungu. Hizi ni harakati za kuwaunganisha wanadamu, mfumo mmoja wa elimu duniani, mfumo mmoja wa kiuchumi duniani, mfumo mmoja wa kifedha duniani, mfumo mmoja wa kiserikali duniani, mfumo mmoja wa mtindo wa maisha. Leo hii dunia nzima tumeungana, tumekuwa kitu kimoja. Mtindo wa maisha ya Marekani, mtindo wa maisha wa watu wa Afrika, mtindo wa maisha wa watu wa Ulaya, wote tunafanana, tunaishi tunafanana kwa sababu tumeshaunganishwa na teknolojia. Biblia inatuambia kwamba wanadamu wanajaribu kuwaleta wanadamu pamoja ili kwenda kinyume na Mungu, kuwa na dini moja. Jambo la mwisho ambalo shetani anakusudia kulifanya, kwamba baada ya kuwa tumeungana kifedha, tumeungana kiuchumi, tumeungana kielimu, tumeungana kijamii, tumeungana kiserikali, jambo la mwisho ambalo itakuwa ni kuwaunganisha wanadamu wote kuwa na dini moja. Kila dhehebu linaweza kusali juma, linaweza kuwa na jina lake, linaweza kuwa wa Budha, linaweza kuwa wa Lutheri, lakini tutaabudu wote siku moja. Dunia nzima itafikia mahali ambapo kwamba litatolewa agizo la wanadamu kuunda serikali moja na dini moja, kwamba wanadamu wote tuiabudu siku ya kwanza ya juma ambayo ni siku ya Jumapili. Na tunaona harakati za viongozi mbalimbali wa serikali, kama kiongozi Papa na dunia nzima, mahali ambapo zamani alikuwa haendi, mahali ambapo zamani alikuwa mahali ambapo zamani alikuwa akaribishwi katika nchi zote za Kibudha, nchi zote za Kiarabu, nchi ambazo zamani huyu hakupata nafasi, lakini leo ana mvuto, ni kiongozi anayevutia kuliko viongozi wote katika uso wa dunia, kwa sababu lengo la yule mwovu shetani hatimaye kuweza kuwa na dini moja, kuweza kuwa na serikali moja ambayo itakwenda kinyume na yule Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Tunaishi wakati wa mwisho wa kufunga kwa historia ya ulimwengu, na unabii unakwenda kutimia kwa kasi. Mungu anawaita wanadamu kuungana, kusimama kwa upande wake. Mtu mmoja anasema kwamba ni dhana gani, ni vyombo gani ambavyo vinatumika kuwaunganisha wanadamu?
Silaha gani, vitu gani ambavyo vitawaleta wanadamu wote kwa pamoja ili waweze kutatua changamoto zao, ili kuondoa kusaidia masuala ya uchumi, masuala ya vita, masuala ya majanga ya asili, masuala ya mmomonyoko wa maadili. Ni vitu gani ambavyo vinawaunganisha wanadamu kuwaleta pamoja? Swala la kwanza ni elimu. Hili limekuwa ni msukumo mkubwa wa Umoja wa Mataifa kuhamasisha watu waweze kuwa na elimu ya elimu kubwa katika uso wa dunia. Wale wote ambao tulizaliwa nyuma tunafahamu mwamko wa elimu umekuwa na nguvu sana, kwa sababu ni harakati za kuwaunganisha wanadamu katika kutatua changamoto na magonjwa na maafa ambayo yanatokea katika uso wa dunia. Sio vibaya kuwa na elimu, sio vibaya kuwa na elimu, ni vizuri, tunahitaji elimu, lakini ndani yake kwamba ni kwa sababu ya kujaribu kunusuru uso wa dunia na kuleta shida, kuondoa shida mbalimbali. Anasema ni kujaribu kuwa na wataalamu wa kushughulikia changamoto za dunia bila kumuhusisha Mungu. Kwamba tuwe na wataalamu, elimu peke yake ndiyo ambayo italeta ufumbuzi wa masuala ya katika uso wa dunia. Vitu ambavyo vinasukuma, vitu ambavyo vinahamasisha, vitu ambavyo vinatumika kama vyombo vya kuwaunganisha wanadamu. Jambo namba 2, lugha. Jambo la kwanza tumeona ni elimu. Elimu imefanya wanadamu wote tuungane dunia nzima. Tumekuwa kitu kimoja, mfumo wa elimu na kila kitu tunafanana. Unaweza kusoma popote pale katika uso wa dunia, unaweza kusoma Ulaya, unaweza kusoma Asia, unaweza kusoma. Elimu imetuunganisha wanadamu kuwa kitu kimoja. Jambo la pili, lugha. Tunafahamu lugha imekuwa ni chombo muhimu sana cha kuwaleta wanadamu pamoja. Tunafahamu wakati wa Babeli jinsi ambavyo Mungu alivyoleta kuwagawa wanadamu, alitumia lugha, na ndivyo ambavyo lugha katika kipindi chetu kwamba lugha inatumika kama chombo mahususi cha kuwaleta, cha kuwaunganisha wanadamu kuwa na dini moja, kuwa na serikali moja, elimu, kuwa mfumo na mfumo, kuwa na kila kitu pamoja. Swala la lugha. Zamani tulikuwa tunafahamu kwamba lugha Kiingereza ilikuwa ni changamoto, lakini lugha Kiingereza sasa hivi ndio lugha mojawapo ambayo inakubalika, inatumika na watumiaji wengi, mamilioni ya wanadamu katika uso wa dunia, ikifuatiwa na lugha ya Spanish. Swala la mawasiliano, chombo kingine ambacho kinatumika kuwaunganisha wanadamu. Tumeona jambo la kwanza ni elimu, jambo la pili lugha. Ni vyombo hivi vyote vinatumika kuwaleta wanadamu pamoja, kuunda kitu kimoja. Swala la tatu ni masuala ya mawasiliano, communication. Sasa hivi mwingiliano wa wanadamu umekuwa wa kasi kuliko wakati mwingine wote. Wanadamu wanasafiri kwenda sehemu mbalimbali, wanadamu wanasafiri, ndege zimekuwa mamilioni ya ndege kila mwaka yanasafiri kuwasafirisha wanadamu sehemu mbalimbali za dunia. Mwingiliano wa wanadamu kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine umekuwa ni mkubwa kuliko wakati wote. Tunafahamu maandiko matakatifu jinsi ilivyokuwa zamani, shida kusafiri kwenda moja kwenda nchi nyingine, lakini leo mwingiliano, vyombo vya mawasiliano vimekuwa vya kasi, vinasafiri kwa spidi kubwa. Zamani walikuwa wanasafiri kwa mitumbwi, zamani watu walikuwa wanasafiri kwa miguu. Tunafahamu historia jinsi ilivyokuwa, lakini leo kwa sababu ya kuongezeka kwa teknolojia, mawasiliano yamekuwa chombo ambacho kinawaleta wanadamu pamoja. Tunaweza kwenda kuishi popote, tunaweza kusafiri kwenda popote, unaweza kuwasiliana na mtu yoyote kupitia simu, mawasiliano, satellite. Haya yote ni vyombo ambavyo vinawaleta wanadamu, kuwaunganisha, kuwa na dini moja na serikali moja. Swala la internet, mawasiliano ya internet imewaleta wanadamu kuwa kipamoja. Pia mabenki yanatumia internet. Unaweza miamala yote, mabadiliko ya fedha, kusafirisha fedha, kutuma fedha nchi mbalimbali, kutuma fedha Tanzania, kutuma fedha Kenya. Vyote hivi masuala ya internet imewafanya wanadamu tuungane, kwamba unaweza kuishi popote, unaweza kutuma fedha yako popote, unaweza kuwasiliana, unaweza kuona shughuli mbalimbali za kibiashara na mafedha. Kila kitu kinafanyika kwa sababu ya teknolojia ya internet. Hii internet ni mojawapo ya chombo ambacho kimetumika kuwaleta wanadamu pamoja. Social media, Facebook, YouTube, Instagram, Twitter na vingine vyote, TikTok na vingine vyote, hivi vyote ni vyombo ambavyo vimeweza kuwafanya wanadamu tuweze kuwa pamoja. Kwamba leo tunaweza kuwa hatujaungana kiserikali, hatujaungana kisiasa, hatujaungana kidini, lakini tumeshaunganishwa kupitia vyombo hivi, lugha, kupitia elimu, kupitia internet, kupitia mawasiliano. Vyote hivi vyote vimewakusanya wanadamu, tumekuwa kijiji kimoja. Tunaweza kuona mambo ambayo yanatokea Marekani yakaonekana Ulaya, yakaonekana Asia, yakaonekana Afrika, wakati huo huo live events zinaonekana wakati, kwa sababu dunia imekuwa kijiji kimoja. Rafiki zangu, tunaishi kipindi cha mwisho. Biblia inaeleza jinsi ambavyo ishara za kuja kwake, imeeleza kwamba mwisho wa wakati, Danieli kwamba mawasiliano, teknolojia itaongezeka, Watu watasafiri huko na huku. Tunaishi wakati wa mwisho wa mwisho kabisa wa kuja kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo hizi zote, hivi vyombo ambavyo vyote nimevisoma, lugha, elimu, mawasiliano, internet, social media, hivi vyote vyombo vimetumika kuwaleta wanadamu kwake pamoja. Sasa hivi serikali kuwa na serikali moja, kilichobakia kuwa na dini moja, kilichobakia ni kuwa na mfumo mmoja wa kifedha, kwamba tunatumia dola dunia nzima, tunatumia elimu, tunatumia teknolojia, tunatumia majeshi pamoja, tunatumia mahakama pamoja, tunatumia mfumo wote wa majeshi na silaha, tunatumia polisi na masuala ya afya, kila kitu. Hivi karibuni nakuja hivi karibuni. Mungu wetu atusaidie. Tunaoishi katika kipindi hiki, tunaishi nyakati za kufunga historia ya ulimwengu. Mwandishi mmoja anasema kwamba mipaka yetu ya nchi tofauti itatoweka na mzunguko wa fedha wa ulimwengu utathibitiwa na bohari kuu ya ulimwengu. Ili huyu mwandishi aliandika mwaka 1800, mwaka 1988, anasema kwamba mipaka yetu yote ya nchi ambayo tunaiona itatoweka na mzunguko wa fedha wa ulimwengu utathibitiwa na makao makuu, utathibitiwa na benki kuu ya ulimwengu. Hizi ni harakati, na tunaona hawa waandishi waliandika zamani, lakini leo yanafanyika katika uso, tunaona kwa macho yetu. Mwandishi mmoja anasema ili kuleta umoja wa ulimwengu na dini moja ya ulimwengu ni muhimu kuhalalisha hata kuongeza uingiliaji wa serikali katika maisha yetu ya kibinafsi na kuiweka serikali katika nafasi nzuri ya kusonga mbele. Kwa hiyo hizi ni harakati. Ndio maana tunaona kwamba haki za watoto zinaingiliwa, haki za watoto wazazi hawana mamlaka ya kuadibisha watoto wao. Watoto wanaandaliwa kuishi kwenda katika mfumo mpya wa ulimwengu, dola mpya ya ulimwengu, maisha ambayo hayatakuwa kama yale ambayo ya zamani tuliyazoea. Huyu ili kuleta umoja wa ulimwengu na dini moja ya ulimwengu ni muhimu kuhalalisha hata kuongeza uingiliaji wa serikali katika maisha yetu ya binafsi na kuiweka serikali katika nafasi nzuri ya kusonga mbele. Kwa hiyo hizi ni harakati katika kitabu cha Understand 20th Century. Ni harakati. Kwa hiyo unapoona watoto wako jinsi ambavyo serikali na mamlaka na Umoja wa Mataifa unavyohamasisha haki za watoto, kwamba ni bidii, ni mkakati ambao uliundwa kwamba wanadamu wote tuweze kuishi kwa kufanana, tamaduni zetu ziweze kuwa moja, mtindo wa maisha ziweze kuwa uwe moja, maisha yetu na ndio tunakokwenda rafiki zangu. Biblia iko wazi, unabii uko wazi kwamba katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atasimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele. Kwa hiyo hizi bidii zote tunazoziona ni serikali ambayo inaundwa kwenda kinyume na Mwenyezi Mungu. Ni mamlaka ambayo imekusudia kwenda kusimamisha ile namba 666. Ni mamlaka ambayo hatimaye watu wafikie kipindi ambacho kwamba huwezi kuuza wala kununua mpaka umekuwa umesajiliwa na mamlaka ya serikali ya dunia. Tunakwenda katika kipindi cha mwisho, kipindi ambacho kila mwanadamu atapaswa kufanya maamuzi yake thabiti, kila mmoja anapaswa kuamua kusimama kivyake, kwa sababu tunaishi wakati wa mwisho. Anasema Wakristo wanaoamini Biblia hawana haki ya kuwafundisha watoto wao katika imani zao, kwa sababu sisi serikali tunatayarisha watoto wote kwa ajili ya mwaka wa 2000, na sisi Amerika tutakuwa sehemu ya jumuiya ya ulimwengu pamoja na watoto ambao watazaliwa katika kipindi hicho. Haya ni mambo ambayo yalitabiriwa, ni mambo ambayo waandishi hao waliandika kwamba mbinu mbalimbali za uinjilisti zinafanywa kupitia TV, zinafanywa kupitia vyombo hivi vya duniani ili kuwafanya wanadamu, watoto na wengine wote kuweza kuishi katika mfumo mpya wa ulimwengu, tamaduni mpya wa ulimwengu, maisha mapya ya ulimwengu. Mwandishi mmoja anasema mbinu ya uinjilisti ya shetani kwa enzi hii mpya, wazazi hawataweza tena kuwapiga watoto wao kihalali chini ya kifungu kilichowakilishwa jana kwa serikali ya Uingereza katika katika bunge la Uingereza. Ilipitishwa sheria katika bunge la Uingereza. Anasema maelfu ya Wakristo wana watoto waliokwisha ibiwa toka kwao na shetani pale pale kwenye mara kwa mara tunawaachia watekwe kwa njia nyingine za uangamivu. Uinjilisti kabambe wa shetani umejazwa kwenye vyombo vya kuishi kupitia TV. Kwa hiyo huu ni uinjilisti. Shetani anatumia uinjilisti wake kuwabadilisha watoto, kuwaandaa watoto waweze kuja kuishi katika karne hii mpya. Mungu wetu atusaidie. Tunaambiwa tatizo la mwanadamu si dhambi, bali ujinga. Kwa elimu tunaweza kutatua matatizo yetu yote na kuleta mabadiliko ya kiroho ambalo linaleta amani na udugu katika ulimwengu huu. Yote haya yatakuja kwa uanzilishi na nguvu zetu wenyewe. Sikiliza huyu mwandishi anavyosema kwamba tunaambiwa tatizo la mwanadamu sio dhambi, bali ni ujinga. Kwa elimu tunaweza kutatua matatizo yetu yote na kuleta badiliko la kiroho ambalo litaleta amani na udugu katika ulimwengu huu. Yote haya yatakuja kwa uanzilishi wa nguvu zetu wenyewe. Kwa hiyo Mungu hatahusika. Bidii za wanadamu kwamba elimu ilete watu ambao wataleta fumbuzi za changamoto mbalimbali, kwamba tatizo la mwanadamu sio dhambi. Ndivyo ambavyo huyu mwandishi anasema tatizo la mwanadamu sio dhambi, bali ni ujinga, na kupitia elimu kwamba tunaweza kutatua matatizo yetu wenyewe bila Mungu kuingilia, kumuhusisha. Hatutahitaji Mungu aponye magonjwa. Hatutahitaji tena Mungu alete ahueni katika ndoa zetu. Hatutahitaji Mungu tena alete, aondoe, asimamishe hurricane na tsunami na tornado. Tuna watu, tuna wataalamu ambao watasoma, ambao watatufunulia, ambao watatuelekeza namna ya kuishi, namna ya kushirikiana, kwamba sisi wanadamu hatumuhitaji Mungu, wenyewe tunaweza kubadilisha maisha yetu wenyewe kupitia elimu. Hizi ni harakati. Mwandishi mmoja anasema mwanadamu ana rasilimali ya kutatua matatizo yake mwenyewe kupitia elimu na jitihada za kibinadamu. Hivi ni vyombo ambavyo tunapaswa kuvihamasisha. Kwa hiyo huyu mwandishi kwamba elimu itakuwa chombo mahususi kabisa cha kutomuhusisha Mungu kuingilia maisha yetu. Tunapoishi katika kipindi cha mwisho, bidii zimefanyika nyingi, lakini Mungu anakwenda kusimamisha ufalme wake hivi karibuni. Haya, hizi harakati zote tunaziona, hizi bidii zote ambazo tunaziona hivi karibuni, tunaziona wanadamu, Papa akisafiri huku na huku duniani akiwahamasisha wanadamu kuunda serikali moja, akiwahamasisha wanadamu kuwa na mfumo mmoja wa kidini. Lengo lake kwamba ifikie kipindi ambacho kutakuwa na ile amri ya kutokuuza, ile amri ya 666, mahali ambapo hutaweza kuuza wala kununua mpaka umesajiliwa, mpaka umepata ile namba ya yule mnyama. Tunakwenda kipindi cha giza katika maisha yetu. Tunakwenda nyakati za giza, mahali ambapo wanadamu watakufanya maamuzi yao thabiti. Biblia inasema kwamba kama ilivyokuwa Mungu atasimamisha ufalme wake katika siku za wafalme wale, katika nchi zile, wakati ule kila nchi ikijitawala, Mungu wa mbinguni atakuja kusimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele. Kwa hiyo hizi bidii, hakutakuja kuwa na ufalme ambao utatawala dunia hii milele. Hautakuja isipokuwa ufalme wa Mwenyezi Mungu peke yake. Harakati tunazoziona, bidii tunazoziona za kuwaunganisha wanadamu na kuwaleta wanadamu pamoja na kuwafanya wanadamu wawe na serikali moja na dini moja na mamlaka moja ya kiuchumi, mamlaka moja ya kifedha, ya kibenki, masuala ya afya, masuala ya majeshi, masuala ya amani na migogoro ya amani yote, kwamba tuweze kuwa na serikali moja. Hayo yote ni mpango mahususi ndani yake ni kuwafanya wanadamu siku moja wafikie mahali ambapo wataamua aidha kupokea ile alama mnyama na sanamu ya yule mnyama. Tunaishi kipindi cha mwisho. Wale wote ambao wanakaa watakubaliana, wale wote ambao tunaishi katika uso wa dunia tunakabiliwa na changamoto hii. Tunakabiliwa na changamoto hii. Mungu anakuja kusimamisha ufalme wake hivi karibuni. Ishara zote ambazo Yesu alisema, Biblia na unabii wote ambao Mungu aliwaambia wanadamu atakuja kutimiliza umetokea katika macho yetu. Kwa hiyo hizi bidii za kuwaunganisha wanadamu, kuwaleta pamoja kwa ajili ya kutatua majanga ya asili, kwa ajili ya kuondoa, kuboresha uchumi, kwa ajili ya kuleta ahueni ya maisha, kwa ajili ya kusaidia mmomonyoko wa maadili, kwa ajili ya kusaidia, hayo yote ni fake, hayo yote ni bandia. Huu ufalme ambao unataka kuundwa hivi karibuni ni ufalme bandia. Lengo lake ni shetani anasukuma muungano wa wanadamu ili kwamba tuweze kufikia mahali ambapo tutakwenda kumwasi Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kama jinsi ambavyo mnakumbuka wakati wa mnara wa Babeli, jinsi ambavyo Mungu alivyoingilia kati, wanadamu walivyoamua kujenga mnara wa Babeli katika kitabu cha Mwanzo sura ya 11, walivyoamua kujenga mnara wa Babeli, Mungu akaingilia kati, akawagawanya, akawatawanya katika uso wa dunia. Kwa nini Mungu alikataa muungano wa wanadamu? Kwa nini Mungu alikataa muungano wa wanadamu? Kulikuwa na sababu nyingi ambazo Mungu aliona kwamba wanadamu wakiungana watakuja kuwa na madhara yatawasabab, wataingia katika shida kubwa katika maisha yao. Mungu akaingilia kati, Ilikuwa ni waunde serikali ambayo itamfikia Mwenyezi Mungu, kwamba wasiweze kumtegemea Mungu, waweze kuwa na uwezo wa kutatua changamoto. Ukisoma Biblia, ukisoma maandiko yote yanaeleza jinsi ambavyo walivyosoma wakaelewa juu ya flood, juu ya gharika ya Noa. Wakaona kwamba wakijenga mnara wa Babeli watakaa pamoja, watakuwa na himaya moja, serikali moja, watakuwa na uwezo wa kutatua changamoto bila kumhusisha Mungu, kwamba hata maafa yakija, kwa mfano mafuriko yakaja, watakuwa na jengo refu ambao wataweza kujiokoa. Ilikuwa ni bidii zile zile ambazo tunazifanya hivi leo, kuunda serikali moja kwamba tuweze kutatua machangamoto yetu wenyewe bila Mungu kumhusisha Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Lakini Mungu aliona mgawanyiko ule, akawatawanya wanadamu, akawasambaza, akaingilia, akavunja ile mawasiliano, akachafua lugha yao. Kama jinsi ambavyo nilivyosema kwamba lugha ni chombo cha mawasiliano, ni chombo ambacho kinawaleta wanadamu pamoja, ni chombo ambacho kinawaunganisha Wakenya pamoja, ni chombo ambacho kinawaunganisha wanaozungumza lugha ya Kiswahili pamoja, ni chombo ambacho lugha ina popote pale, kama unapokwenda kanisani ukaona watu wanaongea lugha tofauti, unajikuta kwamba hujisikii. Ndivyo ambavyo lugha ilivyokuwa, ndivyo ambavyo Mungu alivyoleta machafuko ili kuwagawa wanadamu waishi katika makundi madogo madogo. Kwa hiyo hizi harakati ambazo tunaziona bandia, ambazo tunaziona, lengo lake kwamba siku moja kuwepo na dini moja, siku moja kuwepo na mamlaka ambayo itaamrisha wanadamu wote kumwabudu yule mwovu shetani. Rafiki zangu, tunaishi katika kipindi cha mwisho. Unabii unatimia kwa kasi. Mungu anakwenda kuusimamisha ufalme ambao utalinganishwa na falme zingine zote. Ufunuo 17 mstari wa 12 anasema, na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme wao bado, lakini wapokea mamlaka kama wafalme wa saa moja pamoja na yule mnyama. Sikiliza Biblia inavyosema kwamba zile falme 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Hawa wana shauri moja, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Hawa watafanya vita na mwana kondoo, na mwana kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja nao ndio walioitwa wateule na waaminifu. Wafalme hawa watafanya vita na mwanadamu. Anasema wafalme watapokea mamlaka muda mmoja pamoja na mamlaka ya Kirumi, pamoja na mamlaka ya kipapa wa serikali ya dunia. Katika mgao wa dunia watakuja kupewa mamlaka pamoja na mnyama, pamoja na wakati mmoja, pamoja na mamlaka ya kipapa. Biblia inasema wazi kwamba huko mbeleni hawa wanadamu wote watakuwa na shauri mmoja, watampa mamlaka huyo mnyama. Wana shauri mmoja, watampa mamlaka yule mnyama na nguvu zao na mamlaka yao na uwezo wao na wa kijeshi, wa kifedha, watampatia mamlaka yule mnyama ili kwamba atawale. Na yule mnyama tunafahamu kulingana na unabii wa Danieli, unabii wa Ufunuo, tunafahamu kwamba ni mamlaka ya Kirumi, mamlaka ya kipapa. Hivi karibuni rafiki zangu, tunakwenda kuona yale ambayo Biblia imeandika. Kwa hiyo tunapaswa kujiandaa, tunapaswa kuamka tunapoona harakati, tunapoona bidii za kuwaunganisha wanadamu, tunapoona magonjwa, maafa, tufani, hurricane, mmomonyoko wa maadili, kuuana, ukatili haya ambayo vinatokea katika uso wa dunia, na wanadamu wanasema kwamba tuunde serikali moja, tuunde dini moja. Zote hizi ni kwa hatimaye kwamba moja na serikali moja, kwamba hawa wanadamu watakuwa na mgawanyiko wa serikali ambazo zitasimamia mamlaka ya dunia, na wote wataazimia kumpa mamlaka na nguvu na uwezo yule mnyama wa Ufunuo 13. Mungu wetu atusaidie. Tunaishi katika kipindi cha mwisho. Bwana anakwenda kusimamisha ufalme wake hivi karibuni. Unapaswa kufanya maamuzi, kuamua Yesu atawale, Yesu uendelee, Yesu aendelee kupata nafasi ndani ya moyo wako. Yale ambayo unafanya, maisha yako, mtindo wako, mienendo yako yote ibadilike, mtazamo wako uweze kuwa mtazamo chanya, kwa sababu Bwana anakwenda kuangamiza falme hizi, ufalme ambao utaangamizwa milele. Mungu wetu tusaidie. Tunapomalizia somo mchana wa leo, Mungu wetu atusaidie. Tunakwenda kushuhudia mambo ambayo hatujawahi kuyashuhudia katika mwanadamu. Biblia iko wazi. Mungu anatuambia mfululizo wa matukio ya siku za mwisho. Ukisoma katika kitabu cha Daniel, kitabu cha Ufunuo, vyote hivi vinaeleza mfululizo wa matukio ya siku za mwisho. Jambo la kwanza ambalo tulitarajie, ambalo litatokea kabla ya ufalme wa Mungu kusimamishwa katika uso wa dunia, ni onyo la mwisho kwa wanadamu. Mungu atawaita wanadamu na kuwaonya wanadamu wote kufanya maamuzi kuelekea kusimama ndani katika ufalme wake. Mungu kabla hajafanya adhabu yoyote ataleta Onyo. Mungu atawatumia wachungaji, atawatumia watu, watahubiri juu ya onyo, kuwaonya juu ya ufalme ambao unakuja hivi karibuni. Mungu, hilo ni jambo la kwanza ambalo linafanyika hivi leo. Injili ya kweli inahubiriwa katika mataifa mbalimbali. Watu wanaonywa, watu wanabatizwa, watu wanajiunga na kanisa la kweli. Mungu anawaonya. Jambo la pili, kabla ya serikali kuja ya serikali feki, jambo la pili, mwanadamu atafanya uamuzi wake wa mwisho kabla mlango wa rehema hujafungwa, kabla serikali ya kwanza ya dunia kusimama katika uso wa dunia, kila mwanadamu atakuwa ameelewa ukweli, kila mwanadamu atakuwa amefundishwa ukweli, kila mwanadamu atakuwa amefahamu kila ambacho kinakuja kukabili uso wa dunia, na kila mwanadamu atapaswa kufanya uamuzi wake wa mwisho kwamba atasimama upande wa Mungu au upande wa serikali na dola na mamlaka ya upapa. Mungu wetu anakuja kuwaonya wanadamu. Jambo jingine anasema watapewa, wengine watapokea muhuri wa Mungu na wengine alama ya mnyama katika mikono yao na katika paji ya nyuso zao. Haya mambo ndio mtiririko wa mambo ambayo yanakuja kutokea hivi karibuni, kwamba wengine baada ya kila mmoja kufanya maamuzi, injili ya kweli kwa imehubiriwa duniani, watu wameonywa. Mungu anasema kwamba wataamua, wanadamu watapata nafasi ya kufanya maamuzi, aidha wengine watapokea muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao na wengine watapokea alama ya mnyama katika mikono yao na katika vipaji vya nyuso zao. Mungu anatuambia yale ambayo yatakuja kabla yeye hajaja katika uso wa dunia. Jambo jingine ambalo litatokea kabla Yesu hajasimamisha ufalme wake katika uso wa dunia, kwamba mlango wa rehema utafungwa. Mungu atamaliza hukumu, huduma yote ya upatanisho, dhambi zitaruhusiwa. Mungu ataondoa kabisa, hakutakuwa na muombezi katika kile kiti cha enzi. Watu wa dunia itaingia katika kipindi cha dhiki, maumivu, ukatili ambao hujawahi kutokea katika uso wa dunia. Na ndipo kila dunia, kila mwombezi, dunia itakwenda katika kipindi ambacho hakuna muombezi tena. Bwana atakuwa ameshawaweka muhuri watu wake, wale ambao walifanya maamuzi. Bwana amewasili, Bwana amewapatia muhuri wake, amewaweka katika vipaji vya nyuso zao. Ndipo dunia inakwenda katika ile vita kuu ya mwisho, mahali ambapo wale wote ambao watakuwa wamefanya maamuzi kwa upande wa Mungu, Bwana atawalinda, Bwana atawapigania, Bwana atawahifadhi. Wale wote ambao watakuwa upande wa yule mwovu shetani watakuwa kinyume na Mwenyezi mbingu na nchi. Anasema kwamba Bwana atasimamisha ufalme wake. Anasema kwamba yeye hao ambao wataungana watafanya vita na mwana kondoo, lakini mwana kondoo atawashinda. Rafiki yangu, huu ni wakati wako wa kufanya maamuzi, kujisajili kwa upande wa Mwenyezi Mungu, kuhakikisha kwamba umefanya upatanisho na Mungu Mwenyezi, ili kwamba akusajili upate uweke muhuri katika paji la uso wako, ili uweze kuwa tayari wakati wa vita kuu inayokuja hivi mbele yetu. Dunia moja na serikali moja na mamlaka moja ya kifedha, mamlaka moja ya kibenki, mamlaka moja ya kijeshi, mamlaka moja. Kutakuwa na mfumo mmoja wa kila kitu. Huwezi kusimama kama huna Yesu katika maisha yako. Mungu wetu atusaidie. Wewe na mimi tuamue kujisajili kwa upande wa Mungu wakati huu. Wakati huu wa amani ndio kipindi ambacho tunapaswa kujisajili kwa raia wa ufalme wa mbinguni, ili kwamba wakati wa dhiki, wakati wa serikali moja, wakati wa dini moja, wakati wa mfumo mmoja wa kifedha, wakati wa mfumo mmoja wa kiuchumi, wakati wa mfumo mmoja wa kidini, kila kitu tuweze kuwa tumepigwa muhuri na Mungu aliyeziumba mbinguni na nchi. Na Bwana hatatuacha. Anasema kwamba watafanya vita na mwana kondoo, na Yesu amekuwa mshindi wakati wote. Wale wote ambao watakuwa wamejisajili, wamejiandikisha kwa upande wa Mungu, watashinda pamoja na Yesu. Yesu atashinda kwa ajili yao, Yesu atapigana kwa ajili yao, Yesu atawalisha kwa ajili yao, kama alivyofanya wakati wa zama za giza, wakati ule Warumi walivyokuwa wakiua na ukatili mkubwa, wakati ambapo Ukatoliki ulivyokuwa na nguvu duniani, Mungu aliwahifadhi watu wake. Yes, wengine waliuawa, wengine walichomwa, wengine waliteketezwa, lakini bado Mungu alisimama na watu wake. Ndivyo ambavyo inavyokuja katika wakati wetu. Bwana wetu atusaidie. Wewe na mimi tujisajili, tujiandikishe kuwa upande salama wa Mwenyezi Mungu. Tukijiandikisha upande wa jemedali, kamanda wa majeshi, yule ambaye alipigana na wa Misri, aliyepigana na wengine wote wakati wa Israeli wakitoka katika nchi ya Misri, yule aliyeangamiza mataifa mbalimbali kwa ajili ya watu wake, huyo ndiye ambaye atasimama wakati wetu unakuja mbele yetu. Atasimama, atashinda, atatupigania, atatuongoza. Mungu wetu atusaidie tufanye maamuzi ndani ya mioyo yetu kujisajili na kujiandikisha kwa raia wa ufalme wa Mungu ambao unakuja kusimama hivi karibuni, na tutakuwa raia pamoja na yeye, tutakwenda mbinguni katika mbingu mpya na nchi mpya, mahali ambapo tena vita na maumivu na machungu na mateso yote hatapata nafasi. Natamani kuwa raia wa ufalme wa mbinguni. Bwana akusaidie ufanye maamuzi katika moyo wako katika masaa mchana wa leo, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya muda huu.
Tusaidie katika masaa haya tuweze kuelewa kwamba kile ambacho kinakuja kuunda serikali moja na dini moja ni vitu bandia ambavyo lengo lake yule mwovu shetani anajaribu kuwaunganisha wanadamu kwenda kinyume na wewe. Tusaidie tuweze kujisajili, tuweze kuwa raia wa ufalme wa mbinguni, kwa maana unakuja kuusimamisha ufalme ambao hautakuwa na mwisho. Falme hizi za duniani zitasagasagwa, zitapondwapondwa na ufalme wako, na mimi na wewe na wengine wote, Mungu wetu, wasaidie sajili kwa raia wa ufalme wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, amen.